Yupo mtu mmoja ambaye ana mateso, hakuna mateso kama hayo duniani.
Mm?
Yeye amepata ajali akavunjika miguu yote miwili, lakini mwanaume hampeleki hata hospitali. Mwanaume anamwambia, wewe ukifika kwenye daladala zinazoenda sehemu fulani, mwambie konda akusaidie uingie kwenye gari kisha uende hospitali. Na hospitali ni unashuka pale, tuseme labda mfano hapa hospitali unashuka Chuda, uje hapa stendi ya zamani, na nimevunjika miguu miwili na bado sina kiti cha matairi. Sasa yeye anasaidiwa na kijana wa pikipiki, kamhurumia tu, kwa sababu wakati anafanya kazi yule ndo alikuwa bodaboda wake.
Mm.
Lakini akirudi nyumbani anajiua ampikie yule mume. Akaenda hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu akamfanyia hisani, akapona ule mtihani, akawa anatembea.
Mm.
Mwanaume bado anaendelea na michepuko. Sikwambii kwamba yule mwanaume alikuwa yuko sawa, alikuwa na michepuko, ni mtu mpaka ameenda kuzaa huko pia.
Ndio.
Sasa alivyopona akarudi nyumbani, yule mwanaume akapata sukari. Hii ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari.
Kwa hiyo ule mchepuko ukamkimbia. Na yeye ameingia tayari depression. Si unajua sukari ni ugonjwa mbaya sana, unaweza kukulaza pia.
Mm. Mm.
Sasa hivi mwanaume anamuomba radhi kwamba usiondoke ukaniacha peke yangu, nani atanihudumia ugonjwa? Pale sasa pale ndo Mungu anakuangalia kwamba utafanya nini? Wewe unaswali tahajudi. Laiti ingekuwa mimi
Mm.
ningemhudumia. Nikiona ile siku amesimama tu, saizi yuko vizuri, ashaanza kuzoea na nuru ya nafsi yake sharudi na moyo wake umeshatulia, hiyo siku ndo mimi ningeondoka.
Ah, unaondoka tena.
Jukumu langu ilikuwa nini? Kukuhudumia. Siwezi mimi na wewe kupigana ikiwa wewe ni dhaifu, kwa sababu lazima nitashinda, na sio ushindi katika shakhsia yangu. Shakhsia yangu inaniruhusu nishinde ikiwa mimi na wewe wote tuna nguvu. Kwa mimi nitakusaidia uwe na nguvu ili tuongee sasa.
Lakini kama ulivumilia wakati wote huu, kuna haja ya kulipiza? Si kama tu ulishasamehe, kwa nini usiache yapite?
Ulirudi chini kwa sababu umekimbiwa na yule ambaye ulikuwa ukimtegemea.
Mm.
Sasa hivi umerudi juu, akikurudia ina maana utamrudia. Kwa mimi nahitaji unipige mara ya pili ndo nigundue wewe unipige vibao. Je, mimi nisingepona hii miguu? Nani angekuhudumia leo?
Waswahili wana usemi unasema malipo ni hapa hapa. Kama malipo ndo yale ambayo anayaona kwamba hivi sasa wako wapi, kwa nini wewe tena umkimbie? Kwa sababu ugonjwa
Mimi simkimbii, mimi naonyesha msimamo wangu kwamba nimekuhudumia, sasa hivi inabidi ufuate sharti zangu.
kwa
Si kama naondoka naomba talaka, Naomba sasa, naweka sasa mezani.
eh.
Mimi na wewe tutaelewana, lakini mfumo wangu ni huu hapa.
Sasa inawezekana wakati mwingine mfumo wa kumkandamiza bwana mkubwa.
Nimesema mimi, sijawaambia watu wengine,
Ah, na mimi nakuhoji wewe.
lakini mimi nakwambia lazima atalipia kodi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe umesikia uchungu sana nilivyokuambia huyu alikuwa anaenda vipi hospitali. Sasa yeye yuko sasa yeye amefika hatua bwana huyu ameshamhudumia, bwana amepata nuru, akasamehe kama ambavyo wewe umeniambia nisamehe. Mwanaume amerudi kule kule, sasa hivi anayo michepuko miwili na huyo mmoja mpya una mimba.
Mm.
Kwa hiyo hajapigwa slapu mara ya pili, kapigwa slapu mara ya tatu.
Mm.
Ananiuliza nifanye nini?
Aha.
Mimi nikamwambia kata simu.
Aliyokupigia.
Ufanye nini? Kata hii simu. Una watoto, una mahali umejenga, anafuga kuku. Kwa nini usiwe busy na kufuga kuku? Unataka ufanye nini? Uende ukapigane?
Au uombe talaka? Hapana, kaa hapa hapa. Yes, anaenda anazurura, akichoka atarudi. Lakini akirudi lazima alipie zile siku zote ulikuwa ukilia, yale maradhi yaliyokusababishia. Sasa utaamua umlipize nini, fedha ama umtenge? Hata wewe tuzungumze tu kwa hali ya kibinadamu. Kila mtu akifanya kitu akiwa zaidi ya miaka 18 anajua kwamba hichi kitu kikitokea bahati mbaya kimebumburuka, mimi naweza nikaadhibiwa. Ndio maana mtoto akikukosea anaanza kulia, kwa sababu anajua hapa nitapigwa, hapa nitakula stiki. Kwa hiyo mtu yote akikufanyia uovu anafahamu wewe unaweza ukamwadhibu. Sasa usipomwadhibu unampa nafasi aone kwamba hata nikifanya sitofanywa kitu. Na watu wote hata tukiiba pia tusema tunaweza tukadakwa. Kwa tukidakwa, tusipodakwa tutaiba ya pili. Lakini tukidakwa tukapewa adhabu. Awe juzi tu umetoka maweni wataka kuiba tena, hujihurumii wewe? Ila kweli sema teso ya kule, ngoja tu niwe mwananchi mwema. Yaani tuseme vyombo vya dola visingekuwepo, tungeweza kudhibiti hao watu? Ehe. Ndivyo hivyo. Mtu yoyote unayeishi naye akiwa yuko huru atakuumiza sana tu.